Wetu zaidi ya 200 ambao watapata sakramenti na mapaji yake Roho Mtakatifu. Tumesoma katika somo la kwanza katika maneno ya Nabii Isaya akitabiri akisema, Roho wa Bwana yu juu yangu na amenipaka mafuta na amenituma niende kuwatangazia watu habari njema, kuwaganga wale waliovunjika moyo. Haya ni maneno yaliyokuwa yanatabiria ujio wake Roho Mtakatifu, kwamba na ninyi siku ya leo, wakati tunaona kwamba mmejitambua, tutawapaka mafuta, mtakuwa wapakwa mafuta wa Bwana, mtakuwa watakatifu wa Bwana, mtakuwa wawekwa wakfu wa Bwana. Manake ninyi sasa mmeteuliwa muweze kuwa wateule wa Bwana. Tunapowapaka mafuta ya Krisma, mafuta ya Krisma yanapakwa kwenye sakramenti tatu ambazo ni muhimu sana, ambazo ukishapakwa haifutiki, ambayo ukishaipata hauwezi kunyang'anywa, na hata ukiasi bado inabaki kama alama, ila hapo bahati mbaya inakuwa ni alama ya kukufanya wewe uonekane mbaya. Hayo ni mafuta ya Krisma. Unayapakwa unapopata ubatizo kule kichwani. Hapo inakuingiza rasmi katika kanisa, inakuingiza rasmi uwe mmojawapo katika watu wa kanisa la Bwana. Ndio unapakwa mafuta hayo rasmi hapo usoni kwa sakramenti ya kipaimara. Tunapotambua kwamba katika makuzi yako umefikia wakati ambapo Roho Mtakatifu anapaswa kukushika na kukuongoza katika kazi yako. Na mafuta ya Krisma yanapakwa mtu anapopata upadirisho katika viganja vyake, ili vitakaswe, ili viwe vitakatifu, aweze kubariki, aweze kutoa sakramenti, aweze kuwaondolea watu dhambi, na aweze kwa namna ya pekee kuadhimisha sakramenti takatifu ya Ekaristi. Na ukiwa askofu ambao ni mwendelezo wa sakramenti ya upadirisho, wanakumwagia mafuta ya Krisma kichwani ili uweze kupokea na kubeba yale yote ambayo Mungu anakupa ya kuweza kuongoza kanisa la Bwana. Sasa na ninyi mnashiriki rasmi sasa katika ule ukuhani wa Bwana, mnashiriki rasmi katika kupewa ile majukumu. Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti ya makuzi, ni sakramenti ya ukomavu, ni sakramenti ya kwenda mbele na kufanya majukumu yako. Najua wengine wenu bado ni wadogo, lakini hakuna sakramenti nyingine mtakayoipata ya ukomavu. Hii baada ya kuipata katika makuzi yenu, mnavyoendelea mnapewa majukumu. Kadiri mnavyokuwa mnachukua majukumu. Mtaweza kusimamia watu wa ubatizo, mtaweza kusimamia watu wa kipaimara, mtaweza baadaye kufunga ndoa, mtaweza baadaye kuwa mapadre au watawa, masista. Hiyo ni inatokana na nini? Na ukomavu. Na ndiyo sababu hata mtu akichelewa hawamfungishi ndoa mpaka kwanza wampe sakramenti ya kipaimara. Ni sakramenti ya ukomavu inayokupa nguvu za kwenda mbele. Na vijana wangu au watoto wangu, umri mlionao sasa ni umri mzuri, lakini umri nyeti ambao sasa hivi mnaweza mkajenga au mkaharibu. Ndio wakati wa kujijenga sasa, na ndio sababu tunawapa karama zake Roho Mtakatifu, mapaji yake Roho Mtakatifu, ili muweze kujijenga vizuri, ili muweze kuendelea vizuri katika makuzi yenu. Na kuweza kuendelea vizuri katika makuzi yenu, kuna vitu vitatu vya kufanya. Jambo la kwanza ni sala. Mmefundishwa sala, sio? Mmefundishwa sala, mfundishwa. Sasa umefundishwa sala, basi kila asubuhi usiondoke nyumbani bila kusali. Hata kama unakimbia sali sala fupi, lakini usitoke nyumbani ukaamka ukaondoka. Sali kwanza, piga magoti na sali mbele ya Mwenyezi Mungu.
Unapokuja kufanya kazi yoyote nzuri na imara, sali. Na ndiyo sababu tunafungua sala kwa kumtambua Mungu katika Utatu Mtakatifu. Tunafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tufanye ishara ya msalaba kwa jina, turudie, sikusikia, kwa jina. Hiyo ndiyo ishara yetu, kwa sababu tunaamini katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho mtakayepewa leo. Na tunaamini katika msalaba mtakatifu ambao kwayo tumekombolewa, kwayo tumekuwa Wakristo, kwayo tunategemea na tunatumaini. Ndio sababu tunasema kwamba kila mara unasali kwa ishara ya msalaba. Hata kama hauna sala ndefu, wewe sala ya msalaba, sali Baba yetu uliye mbinguni, ishara ya msalaba, na unakimbia. Unasema nina haraka. Lakini usikimbie kimbie, usifanye kitu ukitegemea kifanikiwe bila sala. Kabla ya kula unasali. Kabla ya kufanya kazi unafanya nini? Kabla ya kulala unafanya nini? Kila kitu, kila mara unasali. Na ndio sababu nawaomba na wazazi tuwafundishe watoto wetu kusali, na tutawafundisha kwa kusali pamoja nao. Tusiwatume tu kusali, hapana, tusali pamoja nao, na hapo ndipo wataelewa kwamba kumbe sala ina maana. Sala, familia inayosali pamoja hukaa na kudumu pamoja. Na jambo la pili ni maadili mazuri. Leo mmevaa vizuri, hongera sana baba paroko na wote walioshiriki kwa kuwavika vizuri, hongera sana, mmevaa vizuri sana. Na watu wote wataona, mtapiga picha, mtafanya nini ili watu waseme huyu alipata sakramenti ya nini? Sakramenti ya kipaimara. Na ukishapata sakramenti ya kipaimara, maanake umemkataa shetani na kukiri imani yako. Hivyo na mwenendo wenu uonyeshe hilo, namna yako ya kutembea, namna yako ya kuongea, namna yako ya kutenda iwe ile inayompendeza Mungu. Maadili yako yawe mazuri, maadili yako yawe mazuri. Waseme yule ndiye mtoto aliyepata kipaimara. Ona anavyokuwa na heshima, ona anavyowaheshimu watu, ona anavyojituma kwenda darasani haraka sana, hataki kuchelewa. Ona wakimpa kazi ya kufanyia nyumbani anavyofanya, ona anavyowatii wazazi, ona anavyofanya mielekezo. Hapo unakuwa umepata kipaimara. Sio kwa sababu unaogopa kiboko cha mwalimu, sio kwa sababu mwalimu amekutazama au mzazi amekutazama, lakini kwa sababu unajua Kristo amefanya nini? Amekutazama, na Kristo yuko pamoja nawe. Mungu amekutazama. Sasa haumwogopi baba, haumwogopi baba mama, bali unamheshimu nani? Mungu. Unampenda Mungu, sio kwamba unamwogopa, unampenda. Na kwa sababu unampenda unafanya vizuri. Sasa ninyi watoto wangu, kila mmoja wenu ana talanta, kila mmoja wenu ana kipaji, na cha kufanya, kila mmoja wenu anapaswa kuendeleza kile kipaji. Unakwenda shuleni, fanya kila unachoweza. Mungu atakupatia kile unachoweza. Huenda wewe unajua hesabu, huenda unajua jiografia, huenda wewe unajua maarifa, huenda wewe unajua kitu kingine. Kuendeleza hicho na kiendeleze vizuri, ni kipaji chako ambacho Mungu amekupatia. Lakini ukizembea ukabaki kijiweni mdomo tu bla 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 bla, hapo talanta yako umeizika, na utabaki na talanta moja, na watakunyang'anya na kukutupa nje penye kilio na kusaga meno. Hivyo naomba muendeleze talanta zenu, muendeleze vipaji vyenu. Maendeleo hayaji bure, lazima ufanye kazi. Kama ni kwenda shule, unakimbia, unafika mapema, sio kuchelewa. Kama mwalimu anaongea, unamsikiliza. Kama anakupa kazi za kufanya nyumbani, unazifanya. Hivyo hivyo unakuwa unanoa vipaji vyako, unakuwa unanoa talanta zako. Na wazazi naomba tuwasaidie watoto wanoe matalanta yao, wanoe vipaji vyao. Tuwasaidie, tuwaweke katika mazingira mazuri, tuwatie moyo, tuwafuatilie. Hapo tutaweza kuwajenga.
Na hapo wataweza kuendelea. Tuchochee vipaji vyao, tuchochee vipaji vyao, na hapo tutaweza kwenda mbele. Na Mtakatifu Paulo anatuambia kwamba kuna karama mbalimbali. Kuna wanaoimba vizuri, hongera sana vijana wangu kwa kuimba. Kuna wanaocheza vizuri, kuna wanaojua kufanya hiki na kile. Kila mmoja ana karama yake, na usihangaike kwa sababu karama ya mwenzako hauiwezi. We tafuta karama yako na endeleza hiyo karama yako, usikate tamaa. Yule anaweza kuwa wa kwanza, anajua hesabu, Kiingereza, we ukaja ukafanya kitu kingine hata ukamzidi, hata ukamzidi. Yule anayekuwa mbunge sio kwamba ndiye alikuwa wa kwanza darasani, hapana. Huenda kuwa wa kwanza, lakini alikuwa na kipaji chake hicho, alikuwa na kipaji chake hicho. Huenda huyu daktari Kiingereza alikuwa hajui, lakini alikuwa anajua chemistry na physics, hivi akawa daktari, daktari mzuri. Hivyo kila mmoja ana karama zake, na tusikate tamaa. Na vile vile wazazi, usitake mtoto awe kama wewe. Kama wewe ni mwalimu, nataka na mtoto awe mwalimu, hapana. Huenda mtoto anataka kuwa karani, mtoto anataka kuwa hakimu, mtoto anataka kuwa wakili. Mwache na msaidie mtoto atimize karama yake, atimize karama yake. Na hiyo ndiyo kazi tunayoifanya na ndiyo kazi tunayoiendeleza. Na nachukua wakati huu kuwashukuru wote waliowasaidia vijana wetu hawa kutayarisha imani yao, kuwaweka tayari waweze kufika hapa na kupata kipaimara. Hongera sana hasa kwa makatekista, hongera sana. Tunawashukuru sana makatekista kwa sababu ninyi ni kiungo muhimu katika kanisa. Ukitoka kwa padre unakwenda kwa katekista katika mambo ya kidini. Wengine watasaidia katika utawala, lakini katika mambo ya dini katekista ndiye mkono wa padre katika kufundisha na katika kuelekeza. Na tukiona watoto hao wako tayari, maana yake imefanya kazi nzuri. Hongera sana, hongera sana kwa kazi hiyo. Tunawashukuru wote walioweka sawa mpaka mkavaa vizuri, mkajipamba maua, rozari na vitu vingine kama hivyo. Na tena nikumbushe, naona wengi wenu mmevaa rozari, na asiye rozari hakikisha ananunua rozari. Asiye na rozari hakikisha anafanya nini? Tuko katika mwezi wa 10, mwezi wa Oktoba, ni mwezi wa Mama Maria. Ni mwezi wa nani? Ni mwezi wa rozari. Ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa rozari takatifu, ambapo katika familia zetu tunapaswa kusali rozari kila siku, sio kuivaa tu, lakini kuisali, kuisali. Hivyo nawakumbusha, karibuni tunaingia mwezi wa 10. Karibuni tunaingia mwezi wa 10, na katika mwezi wa 10 ni mwezi wa rozari, ni mwezi wa Mama Maria. Na katika mwezi huo sote, kama alivyowaambia wale watoto wa Fatima kwamba msali nini? Msali rozari. Na sisi vile vile watoto wangu, mfuate mfano wa watoto wa Fatima, msali rozari, na Mama Maria atakuwa pamoja nanyi, na Mama Maria atawabeba. Mama Maria atakuwa pamoja nanyi, Mama Maria atawabeba. Na washukuru, naona wa Radio Maria wako hapo wanachukua matukio haya. Twende na Radio Maria tuisikilize, wanaposali rozari tusali pamoja nao. Tufanye nini? Sio kuweka ndomboro na vitu vingine. Weka hiyo redio uweze kusali pamoja nao. Weka Radio Mbiu uweze kusali pamoja nao. Hapo tutaweza kwenda mbele, hapo tutaweza kwenda, tunafika mahali pazuri. Hivyo napenda kutoa shukrani vile vile kwako Baba Paroko na Father Hubert, kutoa shukrani kwenu viongozi wa Hawaka ambao ninyi ndiye mnaratibisha huko vijijini, na Mungu Mwenyezi awabariki ili kanisa letu la Bukoba liende mbele, na sio kwenda mbele tu kwa vitu, lakini kwenda mbele kwa imani na kwenda mbele kwa mshikamano, kwenda mbele kwa kusali pamoja, kwenda mbele katika jumuiya ndogo ndogo na kwenda mbele katika kila kitu tunachokifanya. Tuwaombee ili waweze kupata haya mapaji, na wakiyapata waweze kuyatumia vizuri, kwa sababu katika makuzi yao ni muhimu sana. Wakati huu ni muhimu sana, ndio wakati wa kujenga au kubomoa, ndio wakati wa kusuka au kunyoa. Hivyo tuwaombee ili katika makuzi yao haya waweze kujenga maisha yao na maisha yao yawe ya fanaka.
Tumsifu Yesu Kristo.